Tuko nchi 193, Tanzania tukiwemo, na mimi nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na asubuhi hii tumetoka kukutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Guterres, na tumezungumzia maeneo mengi. Moja, ushirikiano wa Tanzania na Umoja wa Mataifa kwenye maeneo mengi, lakini hasa tumezungumzia masuala ya maendeleo ya jamii, lakini tumezungumzia pia masuala ya ulinzi na usalama, pia tumezungumza masuala ya siasa. Kwenye maendeleo ya jamii ni hasa msisitizo katika kuifanya jamii kuwa na uwezo kiuchumi, kuwa na uwezo wa kuendesha maisha kila siku, na mkakati wa Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha kwamba jamii zinapata huduma zote muhimu ambazo zinahitaji kupatikana kwa jamii yetu ya Kitanzania. Lakini pia kwenye swala la ulinzi wa usalama, bahati nzuri na yeye anajua kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi iliyoshiriki katika ukombozi wa nchi nyingi barani Afrika na hasa nchi za kwenye eneo la SADC. Na kazi hii imeleta matunda makubwa. Serikali yetu inaendelea kuunga mkono nchi ambazo zinahitaji ulinzi. Tunapeleka vikosi vyetu vya ulinzi kwa ajili ya kusaidia ulinzi na usalama kwenye maeneo ya nchi ambazo ziko jirani na zile zote ambazo Umoja wa Mataifa unahitaji Tanzania pia tushiriki. Katika hili amempongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ameipongeza serikali yake kwa ujumla, lakini na Watanzania kwa namna ambavyo tumejitoa katika kuhakikisha kwamba bara la Afrika linakuwa salama na nchi zote ambazo zinahitaji msaada wa ulinzi kutoka kwetu nazo zinabaki salama. Kwenye eneo hili tumemhakikishia kwamba tutaendelea kuunga mkono jitihada za Umoja wa Mataifa kuhakikisha kuwa nchi za wenzetu zinaendelea kupata utulivu kwenye maeneo yao. Lakini kisiasa tumemjulisha kwamba serikali yetu au nchi yetu mwaka huu mwezi Novemba tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumemhakikishia kwenye uchaguzi huu utulivu, amani kwa Watanzania ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi, lakini pia hata kuchaguliwa. Haya yote ameyapongeza kwa serikali yetu na ameendelea kuitaka Tanzania tuhakikishe kwamba tunasimamia haya yote malengo tuliyojiwekea, na kwamba anatamani kusikia nchi inabaki salama. Hakusita kutupongeza namna tulivyoshiriki kuifanya Burundi kuwa salama. Tumeendelea kuwapokea ndugu zetu wa Burundi toka wakati wa vita ya wao kwa wao mpaka sasa, na ametuthibitishia kwamba na yeye ameridhika sasa na hali ya ulinzi wa usalama iliyoko nchini Burundi, na ametoa wito sasa wa Tanzania tuendelee kutoa wito kwa wakimbizi walioko Tanzania kutoka nchini Burundi kuona umuhimu wa kurudi nchini Burundi kwenda kuunganisha nguvu kwa ajili ya maendeleo yao. Hili limehakikisha kwamba serikali yetu inazungumza na serikali ya Burundi kwa pamoja na taasisi ya wakimbizi duniani UNHCR ambayo tunafanya nayo kazi pamoja, na zoezi hili limeshaanza na wanaanza kurudi wachache wachache nchini Burundi na kuimarisha ulinzi na usalama ili kujipatia maendeleo ya nchi yao. Kwa ujumla, amefurahishwa sana na serikali yetu kwa namna ambavyo rais anavyoendelea kusimamia majukumu na mahitaji, matamanio ya Watanzania, kwa namna ambavyo serikali inashiriki katika kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuwa wamoja, wanajenga mshikamano, utulivu na amani vinashamiri katika nchi yetu.